Sasa mambo yanaiva uwanja wa Taifa, timu zote mbili zinaingia dimbani. Hii ni ufunguzi wa Vodacom Premier League 2017-18. Mambo ni mazito kwelikweli, ukipima viwango vya joto ama ujoto
Ni kwamba kipimo kile ama urefu wa thermometer ile ya kupimia joto kwenye kwapa hautoshi, na maana joto linapitiliza.
Na mapigo ya moyo.
Hii ndo pale unajikuta mtu badala ya kusema mapigo ya moyo yanaenda kasi, unasema mapigo ya kasi yanaenda moyo.
Na timu hizi mbili zinachuana baada ya msimu uliopita Yanga kuchukua ubingwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kikosi cha Yanga naona kuna wachezaji wanne ambao hawajawahi kucheza dabi.
Na ni Youth Rostan, Gadiel Michael, lakini vile Shishimbi, bila kusahau Rafael Daudi. Hawa ndo wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wanacheza mchezo wa Simba na Yanga.
Kikosi hicho cha George Chickenman Lwandamina, Mzambia ambaye anapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Kumbuka hajawahi kushinda. Na kikosi ukiangalia mfumo anaanza ni 4-4-2. Na kikosi cha Simba kuna maingizo mapya, Ali Shomari kwa mara ya kwanza.
Kuna wanne pia katika walioanza 11, wanne Simba na wenyewe ndio mara yao kwanza kucheza mechi ya Simba na Yanga, kwa maana Aishi Manula, Ali Shomari, Erasto Nyoni pia na yeye anaingia hapo kwenye wale wachezaji ambao ni wapya ambao kwa mara ya kwanza na wenyewe wanacheza mchezo huu.
Aje. Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni dabi, dabi yenye hadhi, mtanange mkali, wajanja wa Kariakoo. Yanga na Simba ni ngao ya jamii. Nani atakuwa mshindi?
Cha kidogo kwa muda mrefu akawa achezi na migogoro hapa na hapa na klabu yake.
Donald Ngoma 1-2 ile imekataa. Erasto Nyoni anaijaza ndani. Mavuko!
Ni sehemu ambayo Simba wangeweza kupata goli kwa namna golikipa ambapo tayari alikuwa amekwisha kutoka.
Manuel Okwi, referee anasema ni foul, free kick. Papi Kabamba Shimbi alifanya haraka. Haruna Niyonzima anamwacha mtu. Haruna anafinya. Mimi na ndani kula namna gani Manuel Okwi? Manuel Martin pambana kweli kweli. Foul amechezewa Emmanuel Joseph Martin.
Kwa mtu kama Mwanjali, namna alivyofanya kitendo kile ilikuwa kama anajilazimisha kupata kadi, kwa sababu yeye ni kiongozi wa uwanjani na anajua ni kosa mwamuzi akipuliza filimbi wewe kudundisha chini.
Nahodha wa Simba anaonywa kwa kadi ya njano. Afurahishi, lakini Method Mwanjali ukimtazama
Mwamuzi alishapuliza filimbi, yeye akachukua akaupigiza chini mpira. Hiyo ni hakuna namna yoyote inakwepa. Yaani usipopata ndo mwamuzi kapitiwa, lakini akikupa ndio sahihi yake. Kuna namna.
Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima anapiga baiskeli. Erasto Nyoni jaza ndani kule, cheza goalkeeper anasaisha Papi Kabamba Shishimbi. Shimbi anakwenda Maboya Kichuya Rasto. Nusu ya kwanza mtanange wa ngao ya jamii, dakika 45 za kipindi cha kwanza, biashara imemalizika, hakuna bao, si Yanga wala Simba. Watani wa jadi, wajanja wa Kariakoo wanachuana katika dabi kubwa ambayo inatazamwa na kila Mtanzania.